Ebana, moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi ziko trending ni kuhusiana na Billnass pamoja na Nandy. Lakini Billnass ana jambo lake mjini. Watu wanazungumza sana kuhusiana na mahusiano yao ambayo yamekuwa ni gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini I got the story for you kabla ya kuzungumzia mahusiano ya Nandy na Billnass. Lakini pia Nandy tunaweza kusema amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Billnass na kumfanya mkaka huyu basi star wa hip hop nchini Billnass kuweza kufurahia mafanikio yake baada ya kufikisha jumla ya wasikilizaji wapatao milioni 2 bila ya kuwa na album wala EP, na wengi wakiamini upepo huu ambao umemfanya Billnass aweze kufikisha wasikilizaji wapatao milioni 2 bila ya kuwa na album wala EP. Wengi wameamini kabisa kwamba mkono wa Nandy basi unahusika hapa, lakini pia na upepo na jina pia la Nandy linahusika kumfanya yeye kuweza kufika huko ambako amefika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare taarifa hiyo na kudokeza ujio wa album pamoja na EP mpya. Sio swala dogo, over 2 million bila EP wala album wala mixtape. I think ni muda sasa wa album na EP. Asanteni kwa upendo watu wa Mungu, akaweka @Billnass. Ebana, kiukweli kwa sasa hivi ni muda wa Billnass kuachia album, lakini pia kuhusiana na mahusiano yao ni kwamba tu mahusiano yao bado yapo kati ya Billnass pamoja na Nandy, na ni jambo tu la sisi kuamini kabisa kwamba wana movement nzuri na wanaendelea kufanya vizuri. Lakini pia ukimtazama Nandy unaona vitu vingi sana. Kwanza ni mwanamke mpambanaji, anajiamini, hakati tamaa. Tuliona kwa nini tunasema ni mpambanaji, alianza Nandy Festival, akaja akapata ile ajali, akaja akapata kama kiasara, yani ambapo ingekuwa ni bidada mwingine kutoka kwenye industry, na kama tunavyofahamu wasanii wa mziki kwenye industry yetu namna ambavyo wanakata tamaa mapema sana, basi tungeona naye Nandy akifuata upepo ule ule alafu akikata tamaa, lakini imekuwa ni kwa tofauti. Nandy hajakata tamaa, alafu pia ni pisi fulani hivi classic kabisa. Na katika vyote hivyo kuna vingine ambavyo si tunavijua kuhusiana na Nandy, kama vile ambavyo ni bidada ambaye anaendelea kujifanyia basi promo mwenyewe. Hatujaona akiwa anapewa promo labda na management yoyote ama lebo yoyote, lakini ni yeye tu mwenyewe pamoja na management yake, akiwa na meneja wake basi na wengine ambao ni kina Sia ambao tunazidi kumsupport bidada ambaye ana juhudi, ambaye ni mpambanaji, anajiamini, hakati tamaa, lakini pia ana mvuto wa kipekee, the African Princess ambaye pia hana figisu tunasema, yeye ni bidada ambaye pia anawapa promo wasanii wenzake, anawapa support, na watu wamezungumza mengi sana, na kikubwa ambacho watu wamezungumza kuhusiana na Nandy kuwa mpambanaji na ni piskali ambaye hakati tamaa ni kuhusiana na vile ambavyo hawajampa support kabisa katika mengi ambayo yeye anayafanya katika Nandy Festival, lakini pia tukawaona wasanii wa kike hawajamsupport, hawajamposti, hawajaifanyia promo kama yeye anavyofanya promo kwenye kazi za wengine. Lakini pia tumeona jinsi gani ambavyo anapambana, anajitahidi, anaiwakilisha bendera yetu ya kibongobongo zaidi, anaendelea kuchapa kazi, na watu wengi waliamini ya kwamba atakuwa bidada ambaye atatishika baada ya kuja Zuchu, lakini ameendelea kufanya kazi kwa moyo sana. Tukija kwa upande wa Anjella, tuliona pia alivyomsupport, alivyoweza kumposti, akaweza kumkaribisha kwenye industry na hakuwa na kinyongo chochote kabisa. Ila si tunasema kabisa ya kwamba Billnass amekiri kuwa haikuwa kazi rahisi kufikia idadi hiyo ya wasikilizaji licha ya mzigo wake kupendwa, na amezungumza tena na tena na akasema kabisa ya kwamba amepata wasikilizaji wa jumla zaidi ya milioni 2 kupitia mtandao wa kupakua na kusikiliza mziki Boomplay. Nyota wa bongo wa hip hop Billnass ameweza kudokeza ujio wa album pamoja na EP. Mimi nimekusogezea hizo story kibao ambazo zinamhusu Billnass pamoja na Nandy. Cha muhimu unafanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.